Ambao ni vichwa maji. Lazima mwenye akili madhubuti, mwenye matumizi ya akili sahihi atajifunza, atakuwa karibu na Msigwa. Mwenye akili ya hovyo atatengeneza vitu visiokuwa na msingi. Lakini hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti. Niko tayari kwa mwanachuoni yoyote wa Tanzania na nje ya Tanzania, kama anaweza kuweka challenge na T.R Msigwa, milango iko wazi, isipokuwa Ijumaa tu. Hatuko hapa kuonesha umwamba wetu, tuko hapa kuthibitisha tunachofanya kuwa ni madhubuti, lakini ukiwa makini, ukiwa mkweli. Kama jana nilikuwa na rafiki yangu, dada yangu kutoka Arusha, ananiambia sasa hivi wenzetu kule wana joto. Alikiri kuwa nilichangia kumfanya mume wangu atoke kwenye utaratibu sahihi kwa kushindwa kufanya anachojua, kwa sababu alikuwa na mihemko na akamfanya mwenzake atoke katika dira, kwa sababu amepata. Na yasema haya kwa sababu ya nukta moja tu, alijiuliza amekosea wapi. Unatakiwa kujiuliza kwa nini uko hapo ulipo. Ndio maana nimechukua kisa cha dada yangu huyu ambao nilikuwa naye jana, naye amerejea Arusha akiwa na tabasamu, lakini afya yake ilikuwa nzuri zaidi na anavutia, na watu wanaanza kuhamasika na kusema wazi wako karibu kuwa naye. Lakini mchakato aliopitia, changamoto aliopitia zinamfanya awe ana alama kujiuliza. Nimemruhusu, nimemwambia kwa kuanza kusema ukweli au kwa kukiri kosa, unanishawishi niende hatua mbele zaidi ya kusaidia, kwa sababu mtu mwenye akili ni yule anakubali ukweli. Inawezekana nikirejea salama, dada yangu yule itakuwa ni historia kuambukizwa au kuambukiza katika safari yake ya maisha na mwisho wake wa maisha. Inawezekana ni uvivu wa kufikiri tu na akili kuambiwa tu na kudhani kila aliyekuwa nje ndio anaye ujuzi mzuri zaidi kuliko wewe, kwa sababu hutaki kujishughulisha, hutaki kupanua wigo wa fikra. Kazi yako ni kuiga au kukopi na kufanya kile ulichokikopi. Jifunze, tafakari, toka nje ya box, uoneshe faida yako. Usioneshi faida, usioneshi namna gani unaweza ukaleta madhara kwenye jamii yako, kwenye taifa lako. Usiwe akili kuambiwa. Comrade wetu alituambia changanya na zako. Ninachokionyesha leo YouTube, TikTok, tumeweza na tutakipeleka Instagram, mitandao yote ya kijamii. Jaribio la ushindi limefanikiwa. Kwa hiyo niwashukuru kwa kunipa taarifa, na mimi nawajua, usifikiri siwajui, nawajua vizuri sana, lakini nguvu ya hoja hawana. Kofi anasema nzi hailingani na ndege. Nzi itaruka.